Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Unafahamu kabisa sasa hivi Tanzania ina wawakilishi wawili katika mashindano makubwa kabisa. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Tukianza na klabu bingwa barani Afrika, unafahamu kwamba Simba Sport Club, moja kati ya timu kubwa kabisa, timu kongwe, timu yenye hadhi ya kutosha, timu yenye wasifu wa kutosha katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Simba Sport Club, unaweza kusema kama kwenye upande wa kimataifa ndio ameweza kupiga hatua kubwa kuliko timu zote zinazotoka katika ukanda wa CECAFA. Yani hata ukiweza kuzungumzia hapa nyumbani Tanzania, Simba ndio wanaongoza kuwa na pointi nyingi katika vile vilabu bora kabisa barani Afrika. Sasa unafahamu kwamba jana kulikuwa na mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo wa marejeano ama mchezo wa marudiano. Unafahamu kwamba mchezo wa kwanza ulipigwa hapa nyumbani Tanzania, ambapo uliweza kushuhudia Simba akiweza kuondoka kifua mbele kwa bao 1-0, akiweza kumfunga bingwa mtetezi na kwenda sasa kule nchini Morocco. Watu wengi walijua mambo yangeweza kuisha dakika 90 za mchezo huo kutokana na ubora wa klabu ya Wydad wanapokuwa wako nyumbani, lakini hawezi kuamini mpaka dakika 90 ngoma ilisogea moja tu, ambapo Wydad waliweza kupata bao moja, ikawa 1-1, ambapo ikawalazimu kwamba waweze kwenda katika mikwaju ya penati, ambapo uliweza kushuhudia Simba akiweza kuondoshwa katika mikwaju ya penati baada ya Shomari Kapombe kuweza kukosa penati pamoja na Clatous Chama. Kwa hiyo ikawapa advantage wapinzani kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Dar Young African ambaye aliweza kufungiwa, ameweza kufunguka baada ya mchezo huo kuweza kupigwa, na nukuu kile ambacho alichosema Bwana Haji Sunday Manara baada ya gemu hiyo kuweza kumalizika. Anasema kwamba ukweli ni kwamba mambo huwa yanafahamika, lakini ni kwamba huwa tunajilazimu kuweza kuweka ubishi ili kuweza kuona kama tutaweza kufanikiwa katika mambo yetu. Ukweli ni kwamba mechi hii iliweza kuonekana wazi kabisa, Simba asingeweza kufika popote zaidi ya kwamba hata hiyo sare yenyewe ilikuwa ni ya kulazimisha zaidi, lakini wamecheza vizuri. Pongezi kwa mtani kuweza kuishia hatua ya robo fainali. Hii ndio hatua ambayo yeye huwa amezoea kuweza kuishia na ndio sehemu ambayo siku zote inastahili kuweza kukaa. Tuna imani ya kwamba sisi tunakwenda kuiwakilisha nchi vyema kwenye hatua ya nusu fainali pamoja na fainali, ikiwezekana kuweza kulichukua kombe la shirikisho barani Afrika. Huu ndio ukweli halisi, kipi kikosi bora na kipi kikosi janja janja, yani ikimaanisha kwamba sasa hivi ndio tunaanza kuona ubora wa timu, yani ni ipi ilikuwa ni timu bora na ipi ilikuwa ni timu janja janja baada ya mikwaju Ya penati baada ya kina Kapombe na Chama kuweza kukosa penati. Hiki ndio ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya mtanange huo, dakika 90 za usiku mnene kwa upande wa Tanzania. Lakini kule kwa Wydad mambo yalikuwa tu ni kama kawaida, game ilipigwa mapema kabisa mida ya saa 2 jioni, ambao walikuwa kule kwenyewe ni kama mambo tu ni